Madhara kiafya, fistula haiwezi kuua mtu.
Fistula haiui.
Fistula haiui mtu.
Okay.
Lakini fistula inapelekea complication ya psychological complication.
Okay. Okay.
Kama ulivyotoka kusema ndugu mtangazaji kwamba mama huyu mwenye fistula ananyanyapaliwa na familia na jamii kiasi kwamba anajifungia ndani, anakuwa out of social activities, anaweza asifanye kazi, anaweza asiende kusali.
Sio, ni hatari zaidi.
Kwa hiyo psychologically tayari anaanza kujitengenezea ugonjwa mwingine ambao unaweza kumpelekea kwenye complication sasa ya mauti, lakini si fistula. Ni ile hali ya kuwa isolated ndio inayompelekea kupata complication zingine. Naam, kwa mwaka huu kauli mbiu ya mwaka huu ni afya ni haki ya kila mwanamke, tengeneza hatima yake pasipo fistula ya uzazi. Naam, wengi wanadhani kwamba kuna mahusiano kati ya fistula na ushirikina. Kwa hiyo nitoe msisitizo kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya fistula na ushirikina.
Na ushirikina.
So huenda kuna watu wananyanyapaa wagonjwa wa fistula huku wakidhani kwamba tatizo hilo linatokana na ushirikina.
Kapigwa huyu.
Amerogo. Lakini kuna wengine pia wananyanyapaa wagonjwa wa fistula kutokana na dalili za fistula. Unamtambuaje mgonjwa wa fistula? Dalili ya kwanza ni ya harufu ya mkojo. Kwa hiyo nitoe msisitizo kwa kina mama wanaonisikiliza, wanaonitizama, wenye tatizo la fistula kwamba akiwa na tatizo hilo hasiogope, matibabu yapo, fistula inapona. Na waje CCBRT watapata matibabu bure, kuanzia nauli, wataletwa kituoni, watapewa matibabu kwa njia ya upasuaji, lakini pia na chakula wanapewa bure na watarudishwa manyumbani bure.
Good morning. Habari za asubuhi.